Yakiwa yamebaki masaa kadhaa nchini Tanzania, Watanzania kupata majibu juu ya maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza. Je, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini humo kitafanya maandamano ambayo yamepangwa kufanyika siku ya kesho tarehe 23 kutokana na kuwepo kwa zuio la maandamano hayo ambayo lilitolewa mapema kabisa mara baada ya jeshi la polisi kupokea taarifa ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania kupitia kwa viongozi wake wamepanga kufanya maandamano ya amani. Hata hivyo, jeshi la polisi lilitoa barua kwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuambia wafuasi wa chama hicho kwamba maandamano hayo kamwe hayatoruhusiwa kwa sababu yana viashiria vya uvunjifu wa amani. Hata hivyo, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu wameendelea kuweka msisitizo juu ya maandamano hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho licha ya kuwepo kwa zuio kutoka ndani ya jeshi la polisi. Hali ya usalama nchini Tanzania imeendelea kuimarishwa katika mikoa yote nchini Tanzania, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea kushuhudia vikosi mbalimbali kwa siku ya jana usiku vikiendelea kuweka doria katika maeneo mbalimbali ndani ya mitaa na hata ndani ya mikoa mingine. Tumeendelea kushuhudia pia namna ambavyo vikosi vya ulinzi na usalama kutoka ndani ya jeshi la polisi nchini Tanzania vimeendelea kuweka usalama katika maeneo mbalimbali. Usalama huo ni kuendelea kuimarisha ulinzi wa wananchi pamoja na mali zao kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya leo kupitia kwa mwenyekiti wake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameendelea kuweka msisitizo na kusema ya kwamba yeye atakuwa ni mmoja kati ya viongozi watakaojumuika na Watanzania wengine katika maandamano yatakayofanyika jijini Dar es Salaam. Na pia ni kufahamisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kiliwahimiza wanachama wake kuhakikisha kwamba wanaandamana katika sehemu walizopo, yaani maandamano hayafanyiki jijini Dar es Salaam peke yake. Kutokana na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe siku ya leo akizungumza kuelekea katika maandamano hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho tarehe 23, licha ya kuwepo kwa zuio kutoka ndani ya jeshi la polisi, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amesema ya kwamba hata kama yeye kifo kitamkuta katika maandamano hayo, basi anawaomba na kuwataka wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania pamoja na Watanzania wote kumwombea aweze kulazwa mahala pema peponi, lakini pia waendelee kusonga mbele katika mapambano hayo. Kauli ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe inanukuliwa kama ni kauli tata kuelekea katika maandamano hayo ambayo yatafanyika siku ya kesho nchini Tanzania. Jeshi la polisi kama nilivyokutaarifu hapo awali limeshatoa rai kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa viongozi wake kwamba maandamano hayo yana viashiria vya uvunjifu wa amani katika taifa la Tanzania. Hivyo vikosi mbalimbali kutoka ndani ya jeshi la polisi vimeendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ndani ya taifa la Tanzania. Kama utakuwa mfuatiliaji wa masuala mbalimbali ya kisiasa nchini Tanzania kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, utakuwa tayari umeshashuhudia kuwepo na picha ambazo zinaonyesha kwamba vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi vimekuwa vikifanya doria tangia siku ya jana, asilimia kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine pia. Tumekuwa tukishuhudia picha mbalimbali pamoja na video zikionyesha vikosi vya jeshi la polisi siku ya jana usiku vikifanya doria pia mkoa wa Dar es Salaam. Na hivyo maandamano haya ambayo yalipingwa na jeshi la polisi yanaweza kuwa ni maandamano ambayo yanaweza sifanyike siku ya kesho nchini Tanzania kutokana na zuio ambalo liliwekwa na jeshi la polisi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakikisihi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuachana na maandamano hayo, na hata vyama vingine vya kisiasa kama ACT Wazalendo siku ya leo wamefunguka na kusema kwamba wanapaswa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakae chini wajitafakari ili waweze kukutana na Mheshimiwa Rais kabla ya kufanya maandamano haya.